Na mtazamaji wa Wasafi TV, baada ya kumsikiliza waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, lakini pia mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Innocent Lugha Bashungwa, tayari amezungumza yale aliyozungumza, lakini miongoni mwa watu ambao wamefika katika mkutano huu ni pamoja na mjumbe wa Baraza Kuu la Vijana Taifa, lakini pia mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa Mendes au Leodegar Kachebonao ambaye yuko hapa. Sasa tutakwenda kuzungumza naye baadhi ya vitu ambavyo ameviona, lakini moja ya jambo ambalo tunataka tulisikie kutoka kwao hawa umoja wa vijana wa mkoa wa Kagera. Kulikuwepo na gwaride hapa kama tulivyoona akipokelewa Mheshimiwa Innocent Bashungwa. Gwaride hili limeendeshwa na vijana wa UVCCM wa wilaya hii ya Karagwe pamoja na vijana wa Chipukizi. Vijana hawa wameendesha gwaride hili la heshima, lakini wakiwa nje ya uniform, nje ya mavazi. Sasa tunataka kuona uongozi mpya wa chama hiki, wa jumuiya hii una lipi la kusema? Kaka vipi?
Salama ise.
Shwari?
Shwari kabisa.
Naona unatetemeka baridi.
Aya, kuna baridi ya kutosha na unavyojua wewe una jacket, mimi sina, lakini mimi ni kijana lazima nipambane nayo.
Sawa, tumeona vijana wakiendesha gwaride katika mavazi ambayo sio rasmi, lakini pia hawana uniform. Nyie kama uongozi mpya wa Chama cha Mapinduzi, hususan jumuiya hii ya vijana, mna lipi la kuzungumza juu ya hali hii ambayo nyie mmeiona?
Binafsi kwa majina naitwa Leodegar Leonard Kachebonao, ndiye mjumbe wa Baraza Kuu UVCCM Taifa kuwakilisha mkoa wetu huu wa Kagera. Nimeona tulikuwa tuna gwaride leo ambalo limeandaliwa na Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Karagwe. Gwaride lilikuwa na vijana, tunaweza tukasema hawana nguo rasmi. Hizi ni changamoto ambazo tunaziface sisi kama vijana, lakini mimi pamoja na mwenyekiti wangu tukajadiliana, na hivyo basi baada ya kuwasilishwa kwa mbunge, sisi tukasema sisi kama vijana lazima tuanze, then viongozi wetu waje kutuongezea kwa juu. Sisi tumeanza, tumewasupply buti na tumewambia ndani ya wiki moja hawa vijana watakabidhiwa buti, lakini tumeona mneki wetu wa mkoa ndugu yetu Karim amesema amejitolea na amekabidhi kiasi cha shilingi 500,000 kushona magwanda kwa ajili ya hili gwaride. Lakini pia mheshimiwa mneki, mheshimiwa waziri na mbunge wa jimbo hili la Karagwe, yeye tayari amewakabidhi shilingi milioni 1 vijana. Hii ni kwa namna gani vijana tunasapotiwa na viongozi wetu. Sasa wao pia wanabidi waonyeshe juhudi. Tumeshakabidhiwa hivi vifaa, tunaendelea kuwaomba vijana waendelee kuwa na mwamko. Tuna magwaride ambayo yanaandaliwa katika wilaya tofauti tofauti. Tunaomba waendelee vijana kujiamini na kujitokeza kwa wingi kujoin kwenye hayo magwaride. Watu wamekuwa wakidharau zile Green Guard na nini, lakini huwezi ukajua kijana unaanzia wapi. Kuna watu ambao tumeona wakianza Green Guard wakienda kwenye hamasa leo ni wenye viti wa mikoa. Kwa hiyo usidharau kama kijana nafasi yako unayopewa ndani ya chama. Anza wewe, then watu watakusaidia, watu watakuona, onyesha uwezo wako. Kwa hiyo mimi nawasihi vijana wa mkoa wetu wa Kagera tuendelee kujitoa kwa kile ambacho tunaamini tuna kipaji nacho au chochote kitu ambacho unacho wewe mwenyewe. Anza wewe, then watu watakuona na watakusaidia, watakuwezesha.
Baada ya kumsikia mjumbe wa Baraza Kuu la UVCCM Taifa kutokea mkoa wa Kagera Leodegar Kachebonao, sasa pembeni yangu ninaye mwenyekiti wa jumuiya hii mkoa wa Kagera Faris Burhani, pia naye anaweza akatuambia jambo kuhusiana na namna walivyo waona vijana hawa wa wilaya ya Karagwe, hasa hasa vijana wa Chipukizi na hamasa, lakini vijana kwa ujumla. Tunajua vijana hawa wana changamoto nyingi. Mwenyekiti, habari ya saizi?
Salama ndugu yangu, heri kabisa.
Kheri. Wewe umepiga mkoti nini baridi?
Hali ya hewa ya Karagwe ndo kama hivi unavyoiona, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii.
Naam, vijana hawa tumewacheki na wewe kama kiongozi wa vijana wa mkoa wa Kagera, tumeona gwaride lao, tumeona mavazi yao, lakini ni nini wewe plani yako kwa vijana hasa wa mkoa wa Kagera?
Kwanza nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia niwashukuru sana viongozi wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana katika wilaya ya Karagwe kwa kazi nzuri walioifanya na wanaoendelea kuifanya, kwa sababu tumeona mfano wa jumuiya inavyotakiwa kuwa. Tumeona wilaya ya Karagwe wana vijana wazuri wa itifaki, wana vijana wachipukizi, na kwa kazi hii wanaoifanya tunaamini itakuwa ni kiigizo chema katika wilaya nyingine kuendelea kufanya kazi kama hii, ili tuendelee kuwa na vijana watiifu, walinzi wa chama chetu na viongozi wetu.
Tumeona vijana hao sasa kama alivyoongea mjumbe wa Baraza Kuu, hawana sare, na changamoto hii imekuwa ni changamoto ya wilaya zote za mkoa wa Kagera wa takriban 8 kama sio 7. Vijana wa Kagera wa chama wa Green Guard hawana sare za pamoja, kwa ni kwamba hawa ni vijana wa umoja wa vijana wa Green Guard wana sare, wamekuwa wakibangaiza pengine wakipambana. Ni nini matamanio yako wewe kama mwenyekiti wa vijana hawa wa mkoa wa Kagera?
Nitumie kwanza fursa hii kwa mara nyingine kuwashukuru viongozi wenzangu, Viongozi wakubwa wa jumuiya ndani ya mkoa wetu, kwa sababu tulichokionyesha leo, kwanza tumeonyesha mfano. Kama ulivyosema, vijana hawa wana changamoto mbalimbali, lakini changamoto kubwa ni sare ambazo zinatakiwa ziwasaidie katika kutekeleza majukumu yao, hasa ya ulinzi wa viongozi na kusimamia itifaki za chama chetu. Kwa hiyo sisi tumeonyesha mfano kama alivyotangulia kusema Mbaraza kwa kutoa buti kwa vijana wote ambao walikuwa hapa, lakini pia sambamba na hilo tumeungwa mkono na viongozi wetu wajumbe wawili wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kwa kutoa support yao ili hawa vijana waende wapate jezi zao ambazo zitawawezesha kuwa katika magwanda na kuwa katika hali nzuri wakati wote wanaofanya shughuli zao. Kwa hiyo sisi kama Umoja wa Vijana mkoa wa Kagera tunawashukuru sana viongozi wetu, lakini pia tutaendelea kufanya hivi katika wilaya nyingine ili kuhakikisha hawa vijana wanaofanya kazi ya kujitolea ndani ya chama chetu na jumuiya yetu hawavunjiki moyo, wanaendelea kutimiza wajibu wao vile ambavyo inatakiwa kuwa.
Nimemsikia waziri akikushukuru na kukupongeza kwa nafasi yako uliyoipata, lakini pia akikuelekeza kwamba jumuiya ya vijana ndio naweza sema nguzo kubwa ya Chama cha Mapinduzi katika kuhakikisha miradi yake inatekelezwa, inasimamiwa. Kama vijana mnayo wajibu wa kwenda kuisemea miradi ambayo inatekelezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mkoa wa Kagera ipo miradi mbalimbali. Vipi malengo yako na taswira yako ya mbele na vijana wako unaowaongoza ni kipi mnakwenda kukifanya kuhakikisha miradi hii haisimami, lakini pia fedha zinazoletwa na Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Samia Suluhu Hassan zinaonekana kwa miradi hii ambayo inakuwa inatekelezwa?
Asante sana. Kama alivyotoa maelekezo mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Comrade Bashungwa, ambaye pia ni waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, sisi Umoja wa Vijana mkoa wa Kagera wajibu wetu ni kutimiza maelekezo aliyoyatoa, kwa sababu kama ulivyosema Mheshimiwa Rais ameshusha fedha nyingi ambazo zipo katika miradi mbalimbali ambayo inaendelea kutekelezeka ndani ya wilaya zetu, halmashauri zetu zote ndani ya mkoa wetu. Sisi kama Umoja wa Vijana mkoa wa Kagera, wajibu wetu mkubwa ni kuwawezesha wale viongozi walioko ngazi ya matawi, ngazi ya kata na ngazi ya wilaya, kuhakikisha kila kiongozi alipo ana uwezo wa kusimamia, ana uwezo wa kushirikiana na serikali katika ngazi husika, ili kuhakikisha kile kiasi cha fedha na miradi yote ambayo inakuwa inatekelezeka ndani ya mkoa wetu inafanyika vile ambavyo serikali imepanga ifanyike.